Mi ninavyomuona Diamond namchukulia kama role model wa Tanzania, Tanzania finest, Tanzania one.
Mm.
Yani mi nampenda kabisa kutoka moyoni. Yani I really love him from the bottom of my heart.
Mm.
Kama hizo sijui Kurasini. Rajabu kule unakokaa kunaitweje?
Buguruni.
Buguruni. Mimi nafuata nini Buguruni? Yani kiuhalisia. Wao yani mimi hizo sehemu mimi nafuata nini? Kwa hiyo wale wanavyokuona wanakushangaa.
Kwa Diva huwezi kuishi Buguruni.
Siwezi hata kwa fimbo.
Kwa nini sasa? Wakati watu kule wanaishi.
It's a very local place. Why would I localize myself?
Watu wana pesa kuliko wewe Diva na wanaishi kule.
Ah, we, mi siwezi kuishi hizo sehemu I say. Mungu nisamee. Nashukuru Mwenyezi Mungu kanifanya nimekuwa superstar, I got the money, man. I will never live in those places, sijui Buguruni, sijui Kariakoo. Hizo sehemu siwezi hata kuishi. Sijui kuna ile sehemu nyingine inaitwaje ile Tandale. Kule alikuwa anakaa Diamond kule. Mimi siwezi kwenda kuishi kule. Una Katandale. Imagine me living there, like come on. I will never live there. You know? Yaani kwanza sitaki zile kelele kelele, ndo sitaki kabisa. Mimi sipendi makelele. Napenda kukaa sehemu imetulia. Speaking of AI, the minute na post Diva Media Africa, that was 6 months ago, kwamba nina ofisi Morocco Square. They said it was AI. Kwa sababu unajua huku Morocco Square unalipa kwa square meter, kwa hiyo ina maana unajenga mwenyewe kama unavyojenga nyumba ile. Kwa hiyo nimeanza ukuta nini. AI, AI, hii ofisi imemalizika. AI, AI. Wakina Rajabu wanaanza kufanya kazi. AI, AI. Haya, ofisi ile pale unakuona kabisa mwenyewe unaingia ofisini, lift ile pale unapanda, unashuka, wanaona AI. Au ukipost picha wanaona AI. Sasa nyinyi ndio waandishi wa habari, niangalieni ngozi yangu. Kuna AI hapa. Twendeni mbele turudi nyuma.
Na by the way, wakati mimi nimekuwa kwanza kufika, yule dada wa reception alizungumza kati, unaenda kwenye place ya Diva leo, akija nataka nimuone. So unaweza ukapita pale naye labda akawa ushahidi kwa watu wake wengine ambao labda alikuwa kazungumza hivyo mbele yangu, leo nataka nimuone, nataka nimuone ngozi yake.
Anione. Hawaamini. Umeona ngozi yangu? Hebu wewe mwenyewe sema. Hapa nimevaa kipensi balaa. Kifupi. Sema Kendrick, usifanye unafiki.
Ngozi nzuri.
Sema ukweli.
Ngozi nzuri.
Ina thamani ya milioni ngapi?
Rangi moja.
Rangi moja kweli ina thamani ya milioni ngapi?
Kwa sababu situmii huku siwezi kujua.
Milioni 6 inaenda kwa mwezi. Sasa hii hapa mimi naigharamia.
Okay.
Ingawa pia mimi sio mtu sana wa kutembea wa kutoka. Kwa hiyo sikumbani na zile mambo ya mjini, yani mavumbi, sijui mali vitu gani yale. Mimi sikumbani nayo. Yani mimi ni Mtanzania, naishi Tanzania lakini ndani ya Marekani. Unajua Tanzania kama uko Marekani. Yani ndani ya AC, ofisi ya AC, kwenye gari ya AC. Mimi nikipata tu joto kidogo hivi na sweat. Nimekuwa chini hapo nimepata joto, I was like, oh my God, it's really hard, I'm sweating. Like, ndugu zangu wa Tanzania, fanyeni kazi, tafuteni hela, ishi maisha unayotaka wewe kwa bajeti yako. Inawezekana kabisa. Yaani hii swala la ngozi ni swala rahisi sana. Yaani ukisikia ngozi inagharamikiwa, watu wanagharamikia kweli ngozi. Kwa sababu mimi nikilala silali na makeup. Kwa kuna vitu unapaka kabla ya kulala, hayo matona anayajaza kwenye uso. Yaani wewe vitu vingi, yani ukiwa mwanamke jamani, kazi kweli. Kuna mamask unajua unalala nayo yale. Huwezi kuharibika ngozi. Yaani watu wakikuona wanaona huyu AI. Mimi nikipitaga sehemu watu wanashangaa sema mdada mzuri. Hawanijui kama mimi ndo diva. Wanasema mdada mzuri, mdada mzuri. Alafu unafanana ule diva yule. Naambia ni watu kibao mimi wananiambia nafanana ule diva, sijui kwa nini. Baadaye alafu mbona unaongea kama ule diva? Kwa mtu akikuona live ndo anapata ule mshtuko. Kuna siku nilikuwa nimeenda Mines Cosmetics hapo Kariakoo, watu waliniona live, wadada walinijalia nayo ile clip nafikiri. Wanashangaa ngozi, wanasema kamera ikutendea haki, wanashangaa ngozi yangu.
Okay.
Nikanaambia ni nyinyi mngejua hizi ngozi watu wanazigharamikia hizi. Mnaosema AI ndio mimi nimekaa hapa speaking.
Hakuna AI hapa.
Hapa hamna AI, this is me. Alafu sijui alikuwa anataka niwe mbaya. Mimi naona Watanzania wengi baadhi wanachuki chuki wa dada wanakuwa. Unajua mimi nimesoma, msomi kidogo. Msomi actually sana. Na nimesoma psychology. Kuna ile system whereby una matatizo. Ukiona mtu anaposti hela, unamchukia yule mtu kwa sababu wewe una matatizo, unahitaji hela.
Mm.
Au ukimuomba akikwambia nina budget zangu, anakuchukia. Au kwa sababu wewe una kitu ambacho huna mwingine anacho, unachukia, unafanya projection.
Mm.
Na ndio maana Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo zina matatizo ya afya ya akili. Watu wengi wana matatizo ya afya ya akili. You can even tell kwenye comments wanatukana watu bila sababu.
Mm.
Huwezi kuamka asubuhi ukatukana mtu bila sababu. Yaani lazima una matatizo. Kwa hiyo inaitwa projection. Yaani maisha unayoishi una project on your life on someone else. Kwa hiyo kama wewe ngozi yako mbaya, unaona Diva ngozi yake mbaya, Diva mbaya. Yaani mimi kwanza ukiniona hivi hapa Tanzania tu nimezaliwa bahati mbaya, tuseme twende turudi nyuma. Yaani kweli kabisa mimi nilienda Kenya, Kendrick, I'm telling you, kulikuwa na event ya B.O.B yule aliimba na Bruno Mars. Back then alikuwa jamaa alikuwa number one.
Mm.
Ndio ile "Aeroplane is a nice style, ndio imetoka.
Mm.
Mimi ndo nilikuwa host. Na ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kukutana na yule Tanasha Donna.
Mm.
Mimi nimefika airport Kenya, nilikuwa na watu, baadhi ya watu wa Clouds, kwa sababu nilipelekwa na Clouds Media. Na wenyewe pia walini invite, wakina Omar ambaye alikuwa Get Clouds Dubai. Nimefika airport mimi naongea nao Kiswahili hawaamini. Wanajua mimi eti Marekani. Kaambia ha, mimi Mtanzania. Yaani wanasema Tanzania kuna dada wazuri. Naambia yeah, why not? Sasa mimi wale yani sikia nikwambia, yani mimi iko hivi. Tena ndo atakoma. Tena mimi nikikukuta ndo najikuta wewe, naanza kuongea Kiingereza. Na mimi Kiingereza sina vijua vingi tu vimejaa.
Mm. Mm.
Kuna kuchanganya changanya, baadaye ndo nakwambia mimi Mtanzania ninaongea hivi kwa Kiswahili, oya mimi Mtanzania. Kendrick, this is a real story. Naenda Zanzibar wakawa wananichora hina. Walivyomaliza hivyo dada ananiambia $100, nikamwambia wewe $100 hiyo vipi kwa Kiswahili sasa? He, yule dada anashtuka. Unajua Kiswahili? I was like, yeah. Mimi nilifikiri wewe hujui nani sijui foreigner. Naambia foreigner huo vipi? Nikamwambia hii hina Tanzania, yani kule Dar es Salaam kwetu huku ndio sijui anakuita bara eh.
Mm. Mm.
Nikamwambia hii 5,000 nachora mpaka 2,000. Wewe unaniambia $100 mimi. Yule dada lakini all that time ananichora hina. Tena nilikuwa na nywele zile mawigi yale ya gold. Alijua mimi sio Mtanzania. Kwa kuna sehemu hiyo akajua sio Mtanzania. Hii mimi Mtanzania, born and raised here. Sema ndio ile bahati mbaya yani. Si unajua zile bongo bahati mbaya?
Mm.
Eh.
Diva, juzi juzi naona ulizungumzia issue ya Diamond na Mkubwa Fella.
Habari wanayo. Yeah.
Wewe speaking kama mwanafamilia ambao pia unawajua sana Wasafi, unajua sana familia ya Fella kidogo kwa jinsi mlivyoishi. Wewe ulikuja ukatoa maoni yako kwa kile ambacho familia inadai kwamba Diamond hajawahi kutoa msaada kwa aliyekuwa meneja wake Mkubwa Fella. I don't know kama bado anaendelea kufanya kazi.
I don't know about that kwa sababu mimi sio msemaji wa Diamondplatnumz, lakini Diamond ni mtu mwenye roho nzuri sana. Amemsaidia kabisa yule Mkubwa Fella. Kuna hadi receipt zile. Unajua eh? Sasa ikafika sehemu kuna vitu unaona wewe mwenyewe tu unaanza kuona, hey, yani mimi natoa hela zangu afu kuna kitu unakiona. For example, mke wa Mkubwa Fella alikuwa anaonekana anaenda Dubai.
Mm.
You understand eh?
Mm.
And you are the person helping out na hela zinapitia kwake, wewe utafikirieje?
Mm.
Mimi sina tatizo lote na Mkubwa Fella. I respect him kabisa.
Hata mke wake pia.
I don't have any problem with her. Lakini when it comes to the truth, tuongee facts tu.
Mm.
Tuongee facts. Diamond hajazaliwa kumsaidia kila mtu.
Mm.
Mimi saa nyingine watu they think like ofisi yangu Diamond kanisaidia, sijui no, nafanya vitu vyangu mwenyewe. You understand?
Mm. Mm.
Lakini mimi keshai kunipa vitu vingi, yani kama unataka hiki okay, unataka hiki okay, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, na mimi nafanya. Mtoto wa watu anajitahidi sana. Ifike kipindi tuwe tunakumbuka wema na fadhila eh? Ifike kipindi pia tusimzidishie mizigo, kwa sababu he is a human being, ni binadamu as well, anaishi, ana familia yake, sasa hivi ana mke, mmemwona, ana watoto, kwamba huyo mtu mmoja kwamba sasa ndo nchi nzima isaidie, hapana. Anaweza akawa na matatizo ya weaknesses zake, lakini Diamond, he is a human being, like, ana moyo mzuri sana, mwenyewe nampenda kupita kiasi.
Okay.
Yani in my heart I really love Diamond Platnumz.
Hapo hapo kwenye kumpenda Diamond. Sasa hivi naona ile kuna clip yako uliwahi kufanya interview Clouds. Wakasema Diamond is not my type na nini. Kwa nini unahisi inasambaa kwa sasa hivi?
He's not my type. Yani kabisa, I'm still saying that and I'll say that till I die. He's not my type. Diamond is not my type. Sababu type yangu yani maana yake ni kwamba ni mtu ambaye labda namfikiria kumdate. Mimi sijai kumfikiria kumdate. With me, I respect him. He's my boss, man. He's the person we click and talk.
Okay.
Tulikuwa zamani tunaongea sana. You understand?
Mm.
Kwa hiyo mimi ninapomfikiria nisimfikirii kwenye lengo hilo ambalo wao wanataka mimi Nimfikirie, afu watu wachonganishi sana. Si ajabu hata wanamtiatia maneno mke wake. Mimi ninavyomuona Diamond namchukulia kama role model wa Tanzania, Tanzania finest, Tanzania one. Yani mimi nampenda kabisa kutoka moyoni. Yani I really love him from the bottom of my heart. Sijui tuliwahi korofishana zamani hiyo, kila mtu anakorofishana na mtu, kulikuwa na sababu, you understand? Lakini mimi nimemfahamu Diamond, tunaenda IFM pale chini pale Kitega Uchumi, tunashuka IFM, tunaenda kula chips pale chini, walikuwa wanauza chips. Mimi nafahamiana naye kwenye level hiyo. Natoka naenda kwao huko, sijui ndo Tandale kule, yani nimemfahamu kwenye level hiyo. Sasa uniambie huyo mtu anaweza kumfikiria mambo ya sijui kukazana, sijui vitu gani wanavyofikiria Watanzania. Hivyo vitu havipo, mimi vipo. Ndio maana nikasema, and I'm saying he's not my type, kwa sababu simfikirii sexually. Yaani kwamba nifikirie hivyo mapenzi sijui sexual, no. Yaani when it comes to Diamond namfikiria mtu, yani mimi ninavyomchukulia, namfikiria mtu mmoja mwenye roho nzuri, mwenye upendo mwingi. Lakini labda inawezekana sasa hivi hasa naye mwenyewe anaanza kuchoka. Kwa mimi namuelewa. Labda akachoka. Kwa sababu sometimes unaona kabisa mtu ana take advantage. Wewe mwenyewe binadamu unaona sasa mbona natoa zaidi ya kupokea. Mimi ni mmoja pia mtu ambaye natoa zaidi ya kupokea. Na yani mimi watu wanaonipenda matajiri tajiri wananipenda kweli, wanaona kama sijui mdogo wao, mtoto wao. Lakini watu wa kawaida ni mind mind nini, wanaona mimi najishaua, which is very true.
Sawa, ndivyo hivyo tumalize.
Kwenye hilo hilo swali la Diamond sio type yako.
Okay.
Maanake kuna mtu atajiuliza Diva atakuwa nani ni type yake. Maanake kuna watu ukimzungumzia Diamond Platnumz.
Mimi simfikiri kwenye type ya kulala naye.
Sasa wewe type yako ni mwanaume wa design gani?
Mwenye hela.
Mondi mbona ana hela?
Sio type yangu kimapenzi. Yani when I look at him, simfikiri kabisa kimapenzi, sijui tumelala tuna mahusiano, Mungu nisamehe, sijawahi. I put respect, yani I put respect kwenye level hiyo.
Yeyote mwenye hela,
Kwa hiyo ina maana ni wote mwenye hela kama brother anavyouliza.
Sio wote mwenye hela, kwanza uwe na hela. Alafu mwenzenu mimi am allergic na wanaume weusi wa Tanzania. I'm allergic.
Hapo watu hawajakuelewa, unawapenda au wapendi?
Si, kwa sasa hivi level yangu nilofika sasa hivi, sitaki kudate mwanaume wa Tanzania.
So wewe mwanaume una date naye sasa hivi ni?
Tumeona jana
Sio Mtanzania.
Okay.
Na naweza hapa nikampigia simu hapa na nikaongea naye, yani unumsikie, yani baby anapomwagika. Sio Mtanzania. Hii mimi niende nikamdate Mtanzania aanze kunipasua kichwa mimi.
Huyo Mtanzania si umempata sasa hivi?
Sio AI.
AI? Hey. AI unaweza kuongea naye kwenye simu.
Na kuna issue ile ya Msuma Mnazareti, ulisema unampenda. Tuliona jana
Nilisema huyu yeye ndo alianza kusema ananipenda.
yeye.
Yeah, Suma, I like Suma, man. He's amazing.
you like him or you love him?
Like, yani hilo swali very tricky.
Like your love.
Huu nimemsave my babe USA.
Okay.
Sijajua saa hizi kwa saa ngapi.
Kwa hiyo ina maana aishi Tanzania.
Sio Mswahili kabisa.
Sasa juzi tumemsikia Wolper naye analalamika mwanaume wake anaishi nje. Yaani kuna baadhi ya vitu anakuwa vipati. Wewe unawezaje kuishi na mwanaume ambaye haishi kwenye nchi ambayo?
Ndio maana kuna kitu kinaitwa open relationship.
Okay.
Kwamba I can do me, you can do you, but we are in love, eh?
Okay.
Ili tusinyimane zile haki za kimsingi za kimwili. Ni muhimu sana kuzingatia haki za kimsingi za kimwili.
Okay.
Mimi nazingatia sana haki za kimsingi za kimwili.
Sasa unazingatiaje wakati anaishi nje ya nchi?
Sasa ndio open relationship that open, no, I'm not dating any Tanzanian person.
Au ndo hapo unapoamua kudate na Watanzania mwenyewe?
Nazungumzia open relationship.
Diva.
Open relationship, sorry. Akiona atanipigia utaona. Open relationship is whereby Kendrick, mfano mimi na wewe tuna mahusiano. You are allowed to date others and I can date others. I can sleep with whoever I want and you can sleep with whoever you want. Lakini tunaheshimiana na tuna mahusiano. Kwa nini tunapeana hiyo option? Kwa sababu ya vitu kama long distance relationship. Kimwili, kama unahitaji mahitaji ya kimwili ambayo kiafya is very important, you can just hook up with whoever you want. I think it's very important watu wazingatie hivyo vitu ujue.
Ndivyo tumalize, mimi namalizia hivi. Mwaka jana Kuna vitu uliandika.
Jamani, Suma sijamkataa, sijamkataa baba mtu, sijamkataa na sitaki kumuongelea vibaya au anything.
What's really going on?
Ananipenda Suma, nashukuru mwenyewe nampenda, maisha yaendelee. Au sio Kendrick?
Sasa
Lakini I have a relationship. Ni sio tena relationship ya kawaida, ni relationship ya mahusiano ya ndoa kabisa.
Sasa ndoa lini Diva? Tumalize kabisa.
Ipo.
Maana ndoa ya kwanza ishapita.
Ipo miaka 3 sasa. Mimi ni mke wa mtu kabisa. Sema sitaki drama za mtandao na zi avoid kishenzi.
Umeshaolewa.
Na wewe mzungu.
I am married. Na namshukuru Mungu, he has been very supportive. Sijajua saizi Marekani saa ngapi, lakini mtu ambaye naongea naye sana, yani karibia kila wakati naongea naye.
Okay.
Yani sana tu.
Kitu cha mwisho.
Cha mwisho jamani, tumalizie jamani.
Okay, Diva. Kutokujua kupika ukiwa kama Mtanzania, do you proud of yourself like haujui kupika?
I'm very proud of myself kwamba sijui kupika jamani. So ngoja nikate hii simu. I'm very proud of myself kwamba sijui kupika. Yaani naona raha kutokujua kupika. Kuna raha yake. Kwa sababu kwanza kunapoteza muda. Haki ya Mungu kunapoteza muda. Aya, ukate hicho kitunguu, kikurukie kwenye macho, uanze kulia. Uanze kujifuta machozi. Ukae sijui pembeni, uweke. Uje sijui kitu kingine utwange, uweke. Yaani unaweka vitu vingi, alafu unaanza kupika hivyo vitu. Haya, mara gesi imeisha, mara umeme sijui umekatika, unawashiwa generator. Unaendelea unafanya, unachukua lisali moja mpaka mawili kupika nafikiri, si ndio? Kwa maandalizi tu ya akati unaweza kuchukua simu yako ya mkononi ukaoda kitu ukaletewa dakika 10. Kile ambacho kingekukalisha masaa au lisaa kwa dakika 10 unakipata. Kipi bora?
Sasa vipi ukienda ukweni ukahitaji upate chakula cha Kiswahili?
Wazungu hawana mambo hayo.
Ah.
We wazungu kwanza umeona chakula chao wanachokula, mikate sijui imewekwa nyanya.
Hujawahi kuwaza hata kuajiri labda mpishi akufundishe kupika?
Ninaye dada alinifundisha kupika hilo pilau. Ehe, mwingine akanifundisha kupika wali wa nazi. Ugali ndo mgumu, mgumu unaumiza. Yaani ukianza kufanya hivi kwanza ile kufanya hivi. Yaani unaweka unga unafanya hivi unachoka, alafu hapo hapo unaungua. Hivyo hivyo unaungua. Unaanza sijui unaweka nini, alafu ule moshi wake unakupiga kwenye uso. Unajua moshi wake unakupiga usoni. Yaani unaungua kwenye uso, unaanza kutoka alama nyekundu nyekundu, unatoka hapo umalize, uchukue sijui uweke hivi, urushe, sijui uweke kwenye poti. Hey, mambo haya mimi kiukweli sipendi. I don't like it.
Basi huwezi kuolewa Tanzania.
Tanzania, mwanaume wa Tanzania kunioa hakuna wa kunioa, kwa sababu ili unioe yani labda uwe na hizo hela za kuajiri ya watu.
Kuanzia mji gani?
Ala, mwanaume anataka kunioa, nazungumzia billions, uwe bilionea kidogo.
Milionea au bilionea?
Bilionea ni uwe na hela hela fulani ambazo za ambao yani unajua matajiri hawawazi.
200 fulani hivi.
Mimi sidhani kama yule mke wake GSM anapika. Sidhani, jamaa, twende mbele turudi nyuma. Yaani ukishakuwa tajiri mke wako unamtreat kama princess, like a queen. Kupika sio kumfanya mtu awe wife material. Yaani mimi sipendi, ninachukia. Yaani napikaga hivyo nafanya hivi naona ngoja nijifunze, mpaka tu ile juzi nimejifunza mpaka sasa hivi tu nimechoka. Alafu kuna ile process ya kuosha vyombo. Sipendi, sipendi, sipendi.
Kwa nini usiwe na wadada wa kazi wakupikie kila unachokitaka?
Saa nyingine wadada wanakuwa wanakuja na kuondoka. Mfano mimi ni wadada wakuja na kuondoka. You understand? Kwa kuna kipindi wewe mwenyewe njaa inakuuma. Unaona ngoja nijaribu jamani. Hebu leo ngoja nijaribu. Unaona unachukua muda mrefu alafu vipo vyakula wadada wakija wanapika.
Lakini chakula ndani unacho.
Haya, uoshe hivyo vyombo, uvifute. Kuna siku nilifuta glasi, niliumwa mafua kesho yake.
Ah.
Haki ya Mungu. Watu wanafikiri utani, niliumwa hoi, nakwambia mimi yani mavumbi tu ile. Kwa hiyo nikasema sasa mimi nitaishije maisha haya? Basi ngoja niache. Ile ndio mara ya mwisho kujishughulisha.
Diva, swali langu la mwisho. Umeajiriwa Clouds kwa miaka mingi.
Yeah.
Ukaajiri ukaja Wasafi. Sasa hivi inawezekana ukawa na makampuni mengine ambayo umeajiri watu hatuyajui, labda kwenye kuajiriwa kuna changamoto nyingi ambazo unakutana nazo ofisini ukiwa kama mwajiriwa, Sasa hivi wewe una Diva Online.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho wafanyakazi wako wanajifunza na kujisifu kupitia wewe kwa kile ambacho umejifunza kwa miaka yote kwenye kuajiriwa?
Sijui mimi hawajawahi kuniambia chochote.
Ila
Hawajawahi kuniambia.
Wanajivunia nini yani like?
Ndio.
wanaenjoy uwepo wako.
Kwanza wengine wakiachaga wakiondoka wanarudi wenyewe. Na mimi nawaachaga ili waende warudi. Kwa sababu mimi nikiwa na mfanyakazi simtreat kama mfanyakazi. Yaani tukishakaa sana sasa unaanza kuwa kama ndugu yangu, yani ndakutreat hivyo yani. Sasa sehemu nyingine watu wanapelekeshwa ile kifanyakazi kabisa, yani ile ni mtu anakupeleka yani like unajua zile. Mimi sipeleki mtu kwa staili hiyo. I don't do that. Tumemaliza jamani.